Sisi wote hapa ni wakulima. Tulishawahi kuhudumiwa mbolea na Alansuani, wakati ule inakuwa inasomeka Diamond, sio kweli? Tulishawahi kuhudumiwa na TOTC na Stancom, kama mnakumbuka au mlishasahau? Walikuwa wanapeleka mbolea wenyewe, sio kweli? Kulikuwa na kilio hiki. Tunashukuru viongozi walioko kwenye ushirika, kwenye TCJ wanapambana kadri ya uwezo wao kwa kiasi kikubwa sana, lakini nafika mahala wanaelemewa kwa sababu kuna maamuzi yanaenda kugota, wanarudi nyuma. Mimi ni mbunge, nimeshawasilisha swala hili kwenye kamati ya kudumu ya kilimo, mifugo na maji ya bunge, na mimi nikiwa mjumbe wa kamati hiyo. Nimemwomba mwenyekiti tulijadili swala hili kwenye mabadiliko ya sheria ya ushirika inayokuja kwenye awamu ijayo. Swala hili la uagizaji wa mbolea lirudishwe kwa wanunuzi moja kwa moja. Kwa hiyo ninawaahidi wananchi wa Ngokolo, msimu ujao lolote laweza kutokea muda wowote, mtatangaziwa ili vyama vikuu viweze kupeleka mahitaji kwa makampuni na vyama vya msingi, na mbolea kampuni apeleke moja kwa moja, kwa sababu anahitaji mbolea iende kwa haraka zaidi mnunuzi wa tumbaku, kwa sababu anahitaji zao bora. Lakini pia mkulima anahitaji apate faida kupitia mbolea anayoipata kwa wakati. Lakini pia mteuzi mfawidhi wa bodi ya tumbaku na bodi ya tumbaku kwa ujumla inahitaji tumbaku bora ili inayoweka kalamu ya kijani asikute uchakala pale, kwa sababu mwisho wa siku tumbaku inapozalishwa mbovu, anapata mkulima madaraja feki, anayelalamikiwa ni bodi ya tumbaku. Kumbe bodi ya tumbaku hana kosa, mwenye kosa ni yule aliyechelewesha nini? Mbolea. Lakini anayetolewa sadaka ni bodi ya tumbaku. Hawa jamaa wamelalamikiwa sana, wamepigwa sana, na mwisho wa siku analalamikiwa mwenyekiti wa kaku. Mwenyekiti wa kaku naye ameshalipeleka mahala pake. Sasa kilio hiki kimeshatia kwenye kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, liko mezani, na mimi nimelibebea bango mgongoni, kwa sababu na mimi ni mwathirika namba ngapi? Namba moja. Ninawahakikishia wananchi swala la mbolea litarudi kwa makampuni na mtahudumiwa mbolea kwa wakati na zitawafikia kwa muda unaotakiwa. Na inawezekana na mengine kelele zote za ubora wa tumbaku, nunuzi sui nini litajifuta. Lakini swala la ruzuku ya mbolea, mzee wangu ameliongelea swala la ruzuku. Ninalijua hili ni changamoto, lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi ya kihistoria. Kwa upande wa ruzuku tumepewa bilioni 150 zimepelekwa kwenye azma ya ruzuku ya mbolea. Na baada ya kuona wakulima mnaibiwa Kahama, mnateseka pale kwa Mwanaibengwe na wakala mjini, nimewaletea kituo hapo Nyamilangano, mbolea ipo hapo. Kwa hiyo wewe ukiwa na basikeli yako nenda hapo Nyamilangano ukachukue mbolea yako. Ingawa nimeshakaa na mkurugenzi, nimemwambia na mwenyekiti wa halmashauri watumie gari la halmashauri ya Ushetu. Wakulima wa Ngokolo wa Bukomela, kama mnahitaji mbolea 200 mmejiorozesha, muongee na diwani wenu na mtendaji. Afisa kilimo uko wapi? Umeona vijana wetu, anahutubia mbunge, afisa kilimo yuko nje. Nimelichukua jina lake. Nimewaomba waorozeshe wakulima walioko kwenye kata zao, wakiwemo wazee na wengine hawana uwezo, lakini namba anayo na 70,000 anayo. Na serikali imekupeleka wewe pale kwenye kata kuwahudumia wakulima na unalipwa mshahara. Nimeenda haya, nimekutana nao Igwamanoni, nimekutana nao Nyankende, nimeenda nimekutana nao Chona, Chambo, wakulima mapamba, wakulima wanalalamika. Wewe pale unaamka asubuhi upo tu afisa kilimo. Mwisho wa mwezi akaunti yako inasoma fedha. Umefanya kazi gani? Nenda kaorozeshe. Nimpongeze afisa kilimo aliyoko Ubagwe na Uroa. Ameenda kuorozesha wakulima wake wote, akaorozesha idadi ya wakulima ambao wanahitaji mbolea za ruzuku, akapeleka pale Nyamilangano. Gari la mkurugenzi liko pale, mnapakia mbolea zenu, mnaleta kwenye kata yenu, inashuka, mnagawania hapo mbolea badala ya kwenda pale mpaka Nyamilangano. Sasa afisa kilimo usipofanya hilo, anatakiwa afanye nani? Afanye mbunge? Afanye mbunge? Na uko hapa na serikali imewapa pikipiki na inaendelea kuwapandisha madaraja. Na mimi niwaambia maafisa kilimo mlioko Ushetu, nendeni mkawahudumie wakulima, wafateni shambani mkawasikilize. Usisubiri mkulima atoke Nyamilangano akufuate ofisini kwako ndio ukamsikilize. Kazi yenu si ni afisa kilimo kumhudumia nani kipindi hiki cha mvua? Si ni mkulima? Waende wakahudumia shambani. Na mimi nafuatilia kwa karibu sana. Nitapata orodha ya maafisa kilimo ambao hawatendi haki. Majina yao nitawakabidhi kwa bosi wao, wataondoka Ushetu.
Tunahitaji wakulima waende pale, mkulima akafundishwe namna ya kumweka, ya kuchanganya mbolea. Mkulima akafundishwe namna nzuri ya kuweka mbolea. Mkulima akafundishwe namna nzuri ya kuchanganya madawa. Na mkulima akafundishwe namna nzuri ya kukarabati majiko yake ya bani sasa hivi. Ndio muda wake. Tunakaaje ofisini? Mkulima na mzee wangu analalamika mbolea. 70,000 ya mifuko yake 140,000 anayo. Haujaenda kumtembelea. Mbolea ziko hapa kwenye milangano zimerundikana. Tufanye hivyo ili tuwahudumie wakulima. Ndio maana Mheshimiwa Rais anatulipa mshahara. Tushirikiane na watendaji wa kata. Hizi kesi za kusubiri mpaka aje mbunge zinakuwa hazipo. Utakuwa umeshazimaliza wewe kwa sababu uko pale. Nikuombe Mheshimiwa Diwani, kuwa mkali. Afisa kilimo ni wa kwako, yuko kwenye kata yako. Ukiona hatoshi wewe niambie, nitumie tu message. Mheshimiwa mbunge, afisa kilimo wangu hatoshi, ili niwaambie mkurugenzi afanye mabadiliko. Sasa kama umesoma miaka 7 shule ya msingi unahangaika, umeenda sekondari unahangaika, umeenda chuo kikuu unahangaika, wazazi wanalipa kodi, umehangaika na makaratasi miaka 7 hujapata ajira. Sasa umekuja kupata ajira, unarudi tena kukaa nyumbani tu umeandika 4. Utamlaumu mtu akikuondoa madarakani? Utalaumu mtu? Tuwahudumie wananchi wetu wasiende kulalamika. Kwa hiyo mimi niwaombe swala la ruzuku wananchi wangu, mbolea zipo, na mwisho niwaongezee na mbolea na mahindi ya ruzuku nimeleta yapo.
Nendeni shambani, wakati wa kupata mali ndio wakati huu. Ushirika, ndugu zangu, nafikiri nimewaomba kwamba niwaage ili siku nyingine nisije nikaongea nikavuka utaratibu wa jinsi tulivyojiwekea. Mimi naishia hapa, asanteni sana.